Macho yote sasa yako kwa Rais Uhuru Kenyatta, taifa likimsubiri kutangaza tarehe na eneo la kikao cha kwanza cha bunge la 13 kabla ya wabunge waliochaguliwa kuapishwa na kuanza ajenda yao. Kulingana na katiba, bunge mpya likichaguliwa, rais ana siku 30 baada ya uchaguzi kutangaza tarehe na mahali pa kikao cha kwanza kabisa. Na huku wabunge waliochaguliwa wakiendelea kusubiri gazeti rasmi la serikali, mazungumzo na mikakati katika muungano wa Azimio la Umoja na muungano wa Kenya Kwanza tayari yanaendelea, kila upande ukitumai kupata spika wa mabunge hayo mawili.
Our figures show that we command the National Assembly. Just like I said the last time, the Senate, our competitors are up by one, but the National Assembly we command.
Kukiwa na wabunge 159 waliochaguliwa upande wa Kenya Kwanza na ambao ni wabunge watatu tu waliopungua kupata idadi sawa na Azimio la Umoja One Kenya. Rais mteule na naibu wa rais William Ruto tayari amewanyakua 10 kati ya wabunge 12 wa kujitegemea. Ruto pia alipata afueni baada ya wabunge 7 waliochaguliwa na chama cha UDM na ambao walikuwa chini ya muungano wa Azimio kukubali kushirikiana naye. Na kwa sasa Kenya Kwanza ina idadi ya wabunge 176 na iwapo maeneo bunge manne yaliyobaki atachagua wabunge wa mrengo huo, basi Kenya Kwanza itakuwa na wabunge 180.
So we will depend on you. We want you to speak freely when we meet like this. We want you to speak freely, openly.
Kenya Kwanza wamependekeza seneta mteule wa jimbo la Bungoma Moses Wetangula kwa spika wa bunge la kitaifa, huku gavana wa Kilifi anayeondoka Amason Kingi akipendekezwa kuwa spika wa seneti. Katika upande wa Azimio la Umoja, kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka amependekezwa kuwa spika wa bunge la kitaifa, huku aliyekuwa spika wa bunge la 10 Kenneth Marende akipendekezwa kuwa spika wa bunge la seneti. Wakati huo huo, kaimu